Bon, sama ko hii mazarau ya mtu anaweza itika maisha iko saksi bosi wako ukazi anakuongelesha mbaya, anakuwaka na façon ya kuongea haiko bien. Bon, unaweza supporter kidogo tu na bon, niko hapa kukazi, ni kazi tu nakuikalisha pale, mais environnement haiko ya bien. Mais we mwenye haunipatie 10 francs, haiko asema na kutumikiaka, hakuna hata kitu unipatia, siwezi tiko ni unikosee heshima. Kwa ingine vitu yenye haife kuitika maisha, mtu anakumanquer respect hivi tu na tu n'as rien à perdre na huyo mtu, na mie sina compte à rendre na wewe, mbona unaweza jipatia temps kwanza nikosea heshima hivi? Au moins hata ile ya kukazi unaweza mambo huyu ni boss, mais kisha unaona ile environnement yako ya faux, unaanza tafuta hata fasi nyingine kazi, à moins que ifikie ule boss peut-être anakuwa sasa agressif, anaanza ya kukupiga. Hapana, ile nayo kupiga hata unalipa mtu kugusa mtu kumwili hapana. Mais bro, mazarau kidogo kidogo, bosi wako anakuwaka hai wake heshimia wafanyakazi, anaongea kuongea sana, anapenda nini na nini, unaweza kusupporter juu na ni kazi nako natafuta fasi nyingine. Mais wewe mko nakuya na unaongelesha watu kusema upendi nini, haiko sasa ni kazi unapopatiaka, haiko sasa ni franga ya ile mazarau ya vile hatuitiki, hatuitiki papa. Usikuwe naacha watu wako na kukosea heshima hivi tu kubure. Faut kuwa na jishima mako na unajua unaonesha respect yenye watu watakupatia. Ndio kusema maisha inalomba vile. Asante sana. Le 10 avril Goma, tusisahabu tuko na conférence na tuko na conférence 17 avril Bukavu. Place zinataisha. Hâtez-vous, ukingwa ile ma mars avril, oh, je suis désolé. Peut-être utakiana mbalabala kisha tunakulipishia frais ya kuniona mbalabala. Alors wakati ngali ni contacte kwa numero yangu ya WhatsApp na utareserve place yako. Merci beaucoup, nawapenda sana kwa soutien yenu na kisi kuendelea. Na nikiangalia yote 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 mko nafanya, nasema asante na Mungu awabariki. Tukutana la prochaine. Peace.